Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa kikosi cha Young African? Hapa nazungumzia mabingwa mara 27 28, wanakuambia kwamba tayari wameshaweza kulikamilisha, wanasubiri mchezo wa mwisho atakaocheza dhidi ya Coastal Union, ndio watakapotambulisha kombe lao jipya. Sasa unafahamu kwamba Yanga wao unajua kwamba sasa hivi wameanza harakati za usajili kwa ajili ya mashindano makubwa kabisa barani Afrika. Nazungumzia klabu bingwa. Unafahamu kwamba Yanga tayari wameshaweza kukata tiketi ya kuwa miongoni mwa vilabu ambavyo vinakwenda kushiriki panapo majaliwa hapo utakwenda kushuhudia wakitinga kwenye fainali hizo kwenda kumtafuta bingwa mwingine, kwa sababu Yanga wenyewe wanaamini kwamba watakuwa timu ya kwanza kutoka Tanzania ambayo itakuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa ukiachana na hivyo, inabidi waweze kupata nyota ambao wana uzoefu wa kutosha kuweza kuwafikisha kwenye safari yao ya ahadi. Na miongoni mwa wachezaji ambao wanaimbwa sana sasa hivi ni Steven Ki Aziz. Unafahamu kwamba umeibuka mjadala mzito zaidi, huku Yanga wakionyesha kwamba vigezo ama viashiria vya kwamba wao wameshaweza kukamilisha taratibu zote za kuweza kumpata mchezaji huyu, kwa sababu alikuwa akiweza kugombewa na vilabu vyote viwili, nazungumzia Simba pamoja na Yanga. Sasa kwa siku ya jana wakiweza kushuhudia kuna picha ambazo ziliweza kumuonesha mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Yanga, hapa nazungumzia mgombea wa kiti cha urais Engineer Hersi akiwa yuko Ivory Coast akiwa pamoja na mama, inadaiwa kwamba mzazi wa Steven Ki Aziz, wakisaini contract, yani makubaliano ya Steven Ki Aziz kuweza kutua ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo ikaonyesha kwamba ni wazi kimekamilika kila kitu, huku bwana Haji Sunday Manara akiweza kuthibitisha kwamba watoe na mikataba, unaona bana, kwamba ionyeshe kwamba kweli wanasaini dili hilo. Sasa Jemedari Kazumari, huu ni mchambuzi wa soka, yeye alikuja akaweza kuhoji vitu vingi sana kuhusiana na mchezaji huyu, huku akidai kwamba hakuna uhalali wowote kwamba Yanga wameweza kumkamilisha taratibu za kuweza kumpata Steven Ki Aziz, na akaweza kusema mpaka sasa hakuna klabu ya Tanzania ambayo imeingia makubaliano na Steven Ki Aziz kwa namna yoyote ile unaoendelea mpaka sasa hivi. Simba na Yanga ni ushamba tu, unaona, vitu fyeki na vya kijinga, na akasema kama wanabisha basi waweze kumprove wrong, waweze kumkosoa. Na sasa bwana Haji Sunday Manara alivyoona posti hiyo ya Jemedari Kazumari, akaweza kutoka na ameweza kuzungumza mazito kweli kweli afisa huyu habari wa klabu ya Yanga. Na nukuu kile ambacho alichokisema bwana Haji Sunday Manara, ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema kwamba katika kundi la Watanzania lipo zezeta moja, Jemedari Saidi, eti linataka tumthibitishie yeye kuhusu usajili wetu. Hivi yeye ni nani nchi hii? Ana uhalali gani special? Ana historia gani na football ya nchi hii?
Kasomea wapi huo uchambuzi au uandishi? Anajua hata ndege kubwa ndani zinafananaje, hata passport anayo hadi tumthibitishie mambo ya kimataifa kwake. Kashawahi kudili na mchezaji gani wa kigeni? Jana tu yeye na wenzie huku wamesimama dede studio walikuwa wanalalamika eti mimi namgombanisha na wanayanga kwa kuchochea chuki, na akatuma makala kibao za mazuzu wenzie kuonesha mimi namuonea. Mtu ambaye ashawahi kupost Instagram kwamba alianza hapa akazungumza vitu kidogo ambavyo sio vizuri kuweza kuvitamka. Akasema kwamba alishawahi kufanya kitu fulani hivi, unaona bana. Afu akaendelea kusema kwamba aje kutueleza sisi kuhusu maadili nyie. Kiufupi, Yanga haina muda wa kumprove mtu wa mtaani Zuzu aliye fluke kupata nafasi ya kutukana watu studio, inajenga klabu yake, unaona bana. Akaendelea kwa kusema hivyo kwamba Yanga sasa hivi inajenga klabu yake na haina muda wa kuweza kufanya vitu kama hivyo. Unaona bana, mtu huyu huyu ndiye alisema Djuma Shaban hawezi kucheza Yanga. Jana kaleta uzozo wake mwingine katika kipindi cha mwaka mzima, ameandika makala zaidi 100 negative kuhusu Yanga na viongozi wake. Lipi litushangaze leo? Uzuri wake zote tunazo, tunaendelea kumdekisha tu, unaona bana. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mengi kuhusiana na mchezaji Steven Ki Aziz kuhusiana kuweza kutua ndani ya kikosi cha Yanga. Je, tusubiri kuweza kusikia kauli ya Steven Ki Aziz itakuwa ni ipi kuthibitisha kwamba amesajiliwa huko ama sivyo.